Halo, halo wadau wangu, mnaendeleaje? Natumai mko wazima, wazima wa moyo na hata wazima wa roho. Nimewamisi sana wadau wangu na mimi najua pia mumenimiss. Kama hujanimiss, inua mkono juu. Kama umenimiss pia, inua mkono juu. Zote mbili. Zote mbili, ama ni aje? Kama mnavyoniona, I think the last video nilikuwa nimetoa, nilikuwa niko nini mguu, and I thank God because I'm recovering well. Lakini hii wiki nimepewa nini inaitagwa aje? Inaitagwa sick leave. Nilipuuza daktari wangu aliponiambia chukua kwanza sick leave uweze kupumzika kidogo, nikampuuza. Lakini leo nimeona, ama tokea jana nikaona wakati nilipotokea kazini in the morning, juu jana nilikuwa kazi kutoka morning, and then nikaona ni vizuri kumsikiza pia daktari wangu, unaona, juu nisipomsikiza daktari najisikiza mimi mwenyewe najijua mwenyewe, sipendi kukaa chini. Ila sasa hii wiki at least niko nyumbani, niko na inaitwa sick leave ya wiki moja. Sick leave ya wiki moja, and at least nitapumzika kidogo. Na leo nimeshinda kwa ka meeting, kanaitwa ka meeting, hata si ka meeting, ma meetings ya juu kama vile nilivyoelezea kupata ofisi mpya lazima kuna kuwa na mambo mengi, mambo mengi tofauti ambayo lazima uingie kwa system kidogo, lazima uweze kufanyiwa practically, ndio uonekane kama utaweza, kama utajua, ama ni aje? Si nini? Ikuwagi rahisi sana pia kuingia kwa ofisi mpya. Lazima uweze kutembea na wenye wamefanya kwa hiyo ofisi kwa miaka mingi ama wako na experience ndio waweze kukuingisha huko, si ndio? Ama ni aje? Yeah, so ni hivyo. Lazima hata kama nitakuwa sick leave, lazima mamikutano zikue kila, yeah, mamikutano lazima zikue nini, so hiyo ni kama nini ni kama kawaida pia, lakini tunamshukuru Mungu kwa yote, si ndio? Wadau and watu wangu, mi najua nini Senior David na timu yake yote na timu Apostle Joshua bado wako na safari ya kwenda Zanzibar. Hata kama sitaweza kuingia kwa live stream, namba yao iko hapo hivyo please, na namba ya ile yetu ya Team Strong pia iko pale hivyo. Mkiweza, tumebakisha watu, mtu mmoja tu ndiye amebakia, mmoja tu ndiye amebakia, si wawili, ni mmoja tu peke yake. Na mkiweza nitaweka hiyo namba hapo hivyo kwa nini, kwa hii screen hapo hivyo mtaiona. Alafu ukiweza tu hata kama unarusha tu hata kama ni ka 500, ka 100, ka 200, ndio waweze kufika pale Zanzibar. Na kama vile nilivyowaelezea, wakienda pale hivyo, najua kila mmoja atakuwa huru. Kila mmoja atakuwa nini? Atakuwa huru. Kuanzia wewe, mimi, sisi. Unaona? Manake niliwaambia pia bila Senior David. Nakumbuka jana nilikuwa tu, yani nilitoka kazi in the morning, nikawa nimechoka sana. Sikutaka mambo mengi sana, nililala kweli. Jana nililala, tena nilienda kulala mapema sana. Kwa sababu kuna dawa ambaye nikaitumia, na hiyo dawa ukiitumia ndio ile uchungu uweze kuisahau, lazima unalala. Inaitwa ile kulala 444. So nililala mapema, so nimelala I think 11 good hours in row. 11 good hours in row. Yeah. So watu wangu tuwasaidie waweze kwenda pale nini Zanzibar. Na niliwaambia kutoa ni roho ya mtu, si kulasimishwa.
Unaona? Hata kama kutakuwa na wenye wako negative. Negative nini? Yani kutoa inaitagwa roho ya mtu. Mnaona? Na ninaweza pia mimi nikasema Mungu naye ni mwema pia. Wacheni niwatolee tu ka ushuhuda tu kidogo. Mi ni mtu wa ushuhuda. Ni mtu wa ushuhuda. Kama vile nilivyowaambia, I think it was 2 weeks ago or something, nilikuwa on a live stream na nikawaambia mwezi wa 8 na mwezi wa 9 nilikuwa na pesa nyingi sana nilikuwa nadaiwa. Ni wanaitagwa aje? Ni inaitagwa skate taten. Skate tateni ni kama kusema sijui ni nini. Aki mimi na nini na English tunakuaga hivi. Hatukuagi pamoja, hatupendani. Na pia Kiswahili pia ina nini? Yani ni kama kumaanisha, wacheni niwaelezee kwa ufupi, kama mwaka jana walisema kama nimefanya kazi sana na nikalipa ile nini, ile magoti. Aki mwenye atanio atakuwa na shida, manake utakuwa ukiongea lugha zingine hata uelewi za kwangu. Okay. Wacheni tuseme in short, niliambiwa nimetumika sana mwaka jana na nikalipa pesa kidogo, ile interest. I think inaitwa interest, tuiite hivyo. Magoti kwa Kikuyu magoti, kuliha magoti manini. Ama kwa Kidubai tunasema skirt. Better altelite skirt. Sasa nikaambiwa nitalipa kama vile nilivyowaambia ilikuwa ni 1.5 million kulipa back. Na mnaelewa hizo si pesa ziko kwa mfuko, uko na mabills every day, every month. Sasa nini hiyo 1.5, hebu imagine ningeitoa wapi? Na nikawaambia nilikuwa kwa live stream I think 3 weeks ago, it was in August. Kakutana tu na nini na mtu. Na huyo ambaye niliyekutana na yeye, imagine, yani alikuwa hajanipigia simu for a long time. Hata sikukutana for a long time, hajanipigia simu for a long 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 time. Miaka mingi from 20, I think 2022. Na alikuwa anauliza kwani nilihama. Yani kuweka namba ya mtu pia inakuwaga mzuri, unaweza stukia tu. Then aka nini? Na akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia naendelea mzuri, lakini kuna nini, niko yani na tumatatizo tu hivi. Yani hata nilikuwa si ati nimwambie. Juu yeye aliniuliza unaendelea, nikamwambia niko poa na nilihama, niko hapa, iko naitwa hivi. Lakini nimeletewa bills kubwa sana ya kulipa nini ya 1.5. Alafu usisahau kwa sababu ya ile interest kupanda ni nini sasa nini mwezi wa 8 na mwezi wa 9, juu nilikuwa nilipe mwezi wa 4 zote, kama ningelipa singelipa one, ni, singelipa more than that. So saizi ni 1.7. I think hata ndio maana ninakonda. Maybe ndio ninakonda nashindwa kukula cause hizo si pesa kidogo. Ebu imagine unasukumwa na huku unalipa hizi, unalipa hizi, unalipa hizi. And then on the top of that kuna pesa zingine unafaa ulipe on the top of your bill. On the top of that kuna familia inakuita huku. On the top of that una nini watu ambao uko nao watu 20 kwa kila siku ambao wako kwa site. Unaelewa? So it's not just easy. Na kila mtu hiyo yote inataka pesa. Hakuna kitu ambayo haitaki pesa. So nililipiwa mwaka jana. I mean like I think si mwaka jana, last month nikalipiwa hiyo pesa, half of 1.7 million. Half of 1.7 million. So nini jana nilikuwa pia nimelala tu hapo hivyo nafikiria, nasema woi Mungu wangu, hii mwezi kabla iishe lazima pia niwe nimelipa hiyo the rest. Otherwise kama sitalipa wataniletea ile nini, nini, yani wataniwekea zingine juu ya hizo 1.7. Sasa jana tu nilikuwa tu nawaza tu pale hivyo. Nilikaa tu jana, hata sikutaka kuwatch hata video, sikutaka hata kuwatch TV, sikutaka yani anything, you know, I was just like listening for music. Kuna wimbo hata nimetumiwa na my sister anaitwa Pinky. Na hiyo wimbo, yani imagine hata nikienda kwa meeting the whole way kwenda na kurudi, nimekuwa nikisikiza, yani unikumbuke Bwana unapowazuru wengine, naomba unikumbuke. Unaona?
So guys, nilikuwa nasikiza hiyo wimbo Unikumbuke. Unikumbuke unapowazuru wengine, usinipite unikumbuke. So hiyo ndio ilikuwa wimbo wangu wa jana. Yani nilisikiza nyimbo zote tu za praise and worship, praise and worship. Sikutaka hata nione video yoyote ambaye itaniweka huruma. And then asubuhi mimi tu nimeamka tu hivi nikapata a lot of missed call juu nilienda kwa bed very early. Nilienda kulala mapema sana cause I was unwell. Nilienda kulala mapema sana. So nikapata a lot of missed call. Sasa nikauliza sasa na oh, ananipigia naye ni nani? You know, just like that. Ananipigia nini? Unaona? Ebu imagine the same guy hii, na mseme abarikiwe hapo chini. The same guy ambaye alinilipia the half of 1.7 million. It is the same guy alinipigia, akanipigia jana usiku. Asubuhi naamka tena napata amenipigia zingine. Sasa mi nikasema ah, huyu naye tena anapiga nini? Nikachukua simu yangu nikampigia kabla sijatoka tu kwa nyumba nikienda kwa nini, kwa mamikutano hizo. Kamwambia hi. Na akachukua tu simu tu tena mara moja. Nikamuuliza woi, nikamwambia woi pole, jana nililala mapema na nimepata all your missed call. Na leo pia nimepata umenipigia. Akaniambia nimekupigia jana sana na pia leo asubuhi nimekupigia kabla niingie kwa ofisi yangu. Sasa nilikuwa nakuuliza, sasa ananiuliza, nilikuwa nakuuliza kuna ile pesa ulikuwa umebakisha nini, ulikuwa umeniambia umebakisha after nilikulipia ile half ya 1.7 million. Akaniuliza hizo zingine ulilipa? Nikamwambia guy, hapana. Akaniambia nilikuwa nataka nikusort. Nikamuuliza what are you saying? Are you serious? Nikamuuliza are you serious? Akaniambia yeah, I'm serious. Nikamwambia alafu nitakurudishia. Akaniambia wewe utanirudishia ile tu siku wewe utapata utanirudishia, usiwe na wasiwasi na haina haraka. And najua mambo ambazo uko nazo nini za kulipa mabili, uko na mabili nyingi sana. So nilienda akaniambia alifikiria sana wakati nilipia zile zingine. Sasa akasema nazo hizo zingine nitatoa wapi? Hebu imagine, he's not a relative. Eh? Na hata sijai lala na yeye. Unaona, hajaiona katikati ya miguu yangu inakaa aje. You know? Akaniambia nilifikiria sana na ndio nafikiria nikulipie hiyo the rest. Mimi nilishikwa na machozi, nilishikwa, inaitwa kushikwa. Eh? Nilitiririkwa na machozi mpaka nikasema God, Mungu unatumaga mtu wakati yani mtu wako mwisho. Yani when you are in the last, inaitagwa last point ama last what? Last point. Na akaniambia nipe account ya nini? Account ya hiyo nini? Ya hiyo kampuni ambayo unafaa ulipe, mimi nitawatumia direct. And I was like, is this guy serious? Akina amelipa. Eh? Amelipa na akanitumia inaitwa receipt. Mimi mpaka nikasema kweli unapomwamini Mungu, yani unapomwamini Mungu, mwamini Mungu kwa roho yako yote. Hata kama kuna kitu ambacho kinakusumbua, Mungu ataonekana na atakuja, you know, ile inaitagwa, sijui inaitagwa last minute. Last minute. Hiyo ilikuwa last minute. Last minute mpaka nikasikia ni kama nimepona, ni kama pia hiyo ilikuwa imeshikilia nini, imeshikilia magonjwa. Kama ilikuwa imeshikilia magonjwa. Eh? Imagine amelipa na akanitumia receipt na akaniambia hata iko kwa simu by the way, juu ukilipa hapa hivi kwa banki kuna vile sasa ile itakuonyesha mahali umelipa nini, vitu kama hizo. And then aki nilishikwa na machozi mpaka nikasema kweli Mungu ni wa maajabu. At least hapo hivyo ameniondoa kwa kashida. Mpaka by the way nilisikia kama mpaka kauchungu kameishaisha kwa mwili wangu. Nilisikia kauchungu ni kama kameenda kidogo, mpaka nikaambia God, aki wewe kama sio Mungu, mimi sijui Mungu mgani ninaweza abudu tena, ni wewe tu. Eh? God tu peke yake. Ndio maana ninawaambia, wakati unaona ukiwa umefika mwisho, hapo ndio Mungu anakujaga na anaingilia kati na anaonekana. Eh? Hapo ndio Mungu anakujaga na anaingilia.
Alafu leo hivi mimi nimeenda kwa meeting. Hiyo meeting ama tuseme mikutano hizo nilikuwa nimeenda. Kuna nini mahali ni lazima ukiingia kwa ile parking slot lazima unini ulipie gari ndio ikae hapo hivyo kwa hiyo masaa yote. Na unajua nimekaa masaa mangapi huko? Nilienda saa 4 na saa hizi ni saa 9. Unaona, hiyo ni masaa mengi sana by the way. Gari ikaenda pale hivyo. Sasa wakati naenda pale hivyo nikajipata sina ile app ya kupaki hapo hivyo. Alafu sipati mahali ya kupaki na meeting ndio hiyo inaenda kuingia. Ilikuwa saa 4 hapo hivyo. Sasa na nini mtu mwingine tu ako hapa. Yaani watu ni wazuri by the way. I think ni, yani ni favor ya God tu. Mwanaume mwingine tu ako hapo hivyo, nikamuuliza sasa mtu anaregister aje hapa hivi ndio nataka kupaki hapa hivi na sijui nitatoka saa ngapi kwa mikutano. Kaniambia sijui lakini wacha niweke gari yako kwa nini yangu kwa app yangu, alafu nini nitakulipia. Nikasema what is going on? Nikasema kwani huyu Mungu ananipenda aje? Si ananipenda sana. Imagine mpaka gari nimelipiwa hiyo masaa yote nimekaa hapo without me, na huyo mtu hata simjui. Absolutely simjui. Mi nimeenda tu pale tu hivyo, nilikuwa nasumbuka yani juu ni parking, ni park, na hiyo kupark hiyo lazima ulipie kukaa kwa hiyo nini, kwa hiyo parking house. Unaona? So nimelipiwa na mtu ambaye sijui ameweka gari yangu ama namba yangu kwa nini yake, lakini sijui hawezi akafanya kitu na gari yangu. Ameweka namba ya gari yangu kwa app yake na akaniambia usijali, I will sort it out. So now asubuhi nimepata simu mzuri sana. Yani nimelipiwa half over 1.7 million. Nimelipiwa. Nimelipiwa na imagine hiyo ni pesa ngapi? Na mimi nawaambia yani kitu cha ukweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Una imagine mtu anakulipia na hakuambi nunu. Akwambii mimi nataka. Akwambie mimi nakutaka. Anakulipia. Tena yeye amenipigia mwenyewe. Wakati ule alinipigia alikuwa amekaa miaka mingi hajanipigia. Miaka mingi sana. From 2022, 23, 24, 25. Hiyo ni miaka 4. Na wakati alisikia tu niko na hiyo shida, akanilipia hiyo. Sasa tena alikuwa leo jana ananipigia, anapata kama mtu kamelala. Nilikuwa na nini, I was unwell. Tena wakati ananipata hapo hivyo, tena ananiita kwa sababu alikuwa anajua ninalipa hafu na hafu hiyo ingine. Sasa alikuwa ananiuliza, ulilipa ile ingine ulikuwa umebaki? Nikamwambia, ai hapana, bado sijalipa. Nikalipiwa. Alafu kali tena nimelipiwa. Hebu angalieni God. Sitaki kuambia mahusuda mingi manake, yani leo niko na ushuhuda na mimi niliwaambia Team Strong, ushuhuda ushuhuda kila siku. Na mbona ninawaambia hii ushuhuda? Nawaambia kwa sababu ndio mjue kweli Mungu wako. Na ukimwamini Mungu hakuna siku ambayo utakayo aibika. Na pia last minute. Na watu wangu, hata kama sitakuja na live stream maybe leo, maybe sijui, maybe naweza ingia sijui, but nitajaribu juu hii wiki yote lazima nitakuwa nini nyumbani, ama nitakuwa yani ile ninaitwa bed rest, kwa sababu ya nini ndio juu daktari ameniambia nikae warm. Nikae warm juu ya nini ya mguu, juu inaweza kuwa ni ile mifupa huko ndani na ina, kwa sababu baridi imeweza kuingia. Tunaingia winter hapa hivi, na winter inakuwaga mbaya. Kwanza hapa kwetu ndio inakuwaga the coldest country in the world, by the way. Yeah, I'm not lying. Ama muende kwa geography mtaona. Muangalie Dubai. Yes. So watu wangu, nikuje live ama kama sikuji, kina Senior David bado ama Team David Kabro bado wanaenda pale Zanzibar, na tafadhali ninawaomba, ako na namba yake pale hivyo, na pia tuna namba ya Team Strong. Ukitaka yani uwatumie kakitu pale ama utume kwangu, tutashukuru sana. Na mimi niliwaambia hakuna dururu hata yenyu hata moja itapotea. Hakuna. Hata kama ukituma hata shilingi yako moja, hakuna shilingi itapotea, bado nitazituma mahali zinavaa kwenda. So Mungu awabariki sana, na nina wa rank sana sana tena sana, na ninawapenda sana, yani nawalombo tough, you know. Na nikiwaambia hivyo nawaambia kutoka kwa roho yangu, nyinyi ni watu wa maana sana, na mimi najua without God we cannot be together, you know, but we are together because God have allowed us, me and you, so that we can be together, so that we can always testify. Si ndio? Simkuwe na siku njema, ama ni aje watu wangu, nawapenda.